Wajua sisi kama Champion Select.
Ala, season hii.
Ah, unauliza?
Ehe.
Wewe angalia vile tumekaa. Unajua watu wanapiga ati watu vile wako form sijui na game 8. Kuna watu wako form game 8 hawajafungwa.
Eh. Kuna wengine wako perform game sita kama sisi.
Oh, sijui wako form, sijui Manchester United sasa hii wako form sijui.
Game sita.
Wale watu wameishi kwa table juu, top of the table from day one mpaka leo, nao wataambiwaje?
Eh. Eh. Ah, ile kitu najua inatupatia sisi chance nzuri sana ya kutengeneza jina Toldo, kwa sababu Manchester United walianza season vibaya.
Akina sisi ma Champion Select.
Na kama kuna siku tulianza salvation hii season ni siku ile tulicheza na Chelsea. If there's a day watu walipatia Van Gaal nafasi, ni siku ile Chelsea iliingia Stamford Bridge, iliingia Old Trafford kunradhi. Tukaweza kukomboa last minute. Unakumbuka hiyo siku?
Kaenda sare.
Unakumbuka Van Persie vile alicelebrate hiyo bao na watu mafans wa Manchester wote wale walikuwa na wewe.
Nakumbuka.
It's like walikuwa wameshinda ligi. Kwa sababu we were playing a very big team na timu imejipanga. Na tulikuwa tushapigwa na Swansea na Manini Toldo. Leo tumekomboa juu ya Chelsea. I think hiyo ilikuwa tani. Na kama kuna joy Musi kiaga ni kuna siku ya kwanza Fergie alifunga Mourinho. Mourinho alikuwa afungikagi joy bwana.
Fletcher, ile kichwa naikumbuka.
Kichwa hivi. So that joy ningetaka kuifeel tena na najua hii ni opportunity nzuri sana. Ingawa jo Toldo tuna ma injury.
Injury ziko, hata sisi tuna injury. Diego Costa ako na injury.
Nani? Ai, sawa sawa.
Hey, top scorer wa league.
Sawa.
Top scorer wa league, top scorer wa Chelsea ako na injury. Player tumekuwa tukimtegemea sana. Loic Remy alikuwa na injury ile game akienda kucheza akapata injury, bado ni doubtful, sijui kama atacheza.
DJ yuko.
Ya Didier yuko.
Old Trafford nini ilifanyika?
Didier kidogo.
Nini ilifanyika Old Trafford? Huwezi sema ati Didi hayuko ni game kidogo na yeye ndo alikuja akawawekea kitu.
Sawa. Kichwa.
Ala, tena unakumbuka kitu hapa sasa hivi. Huko kabisa.
Wajua ile kitu nataka kukwambia. Okay, Didier yuko poa but his legs are tired.
Aha.
Saizi. Ukimwona anaogopa na ball ni one touch nini. Saizi mtu, lakini all in all mtu kwetu tuko sure hawezi tufungia ni Courtois au wengine wote bado watawekwa.
Aha. Wanaweza funga. Haya sawa.
Mtu yeyote yule anawekwa.
Na vile umeongea kuhusu kutoka kwanza umenikumbusha kama kuna mtu ananipatia confidence kwamba tukienda Stamford Bridge tunaweza toka na clean sheet ni De Gea. Wachana defense yetu. Defense ina problem Toldo. Lakini the fact that huyu jamaa ndo anasimama pale mwisho. Au jamaa jo huyo ananikumbusha Cech akiwa ametoka amekuja Chelsea 203 204. Yaani jo kitabu ufunge Chelsea utakutana na Petr Cech na huyo ndo De Gea hii mwaka. Unaweza kuwa umepata chance ya bao.
24 to 5.
Hiyo 204 205 hiyo. Akishindia karibu 15 17 points kwa ligi.
15 points. Hizo ndio point wametushindia.
Ndio huyu De Gea, the fact that tunapigania fourth position na tuko sahi number 3 total. 15 20 points ni De Gea.
Ile kitu poa tukiangalia one on one De Gea upande huu, Thibaut Courtois upande huu, ni watu wanaenda sambamba.
Ni vijana wadogo.
Yes, vijana wadogo, lakini utapata Courtois saa ingine sijui ni madharau anayo. Nafikiri hiyo kitu hiyo lazima aache kuunderrate team. Yaani kama anacheza na team, ile team anaona ndio iko sawa, ana ni mpoa, lakini ile anaona hakuna. Kwanza saa ile hajapata ball kama 15 minutes anakuwa mjinga.
Ehe, anapotea. Concentration hiyo.
Anakuwa mjinga. Anakaa huko nje ya box wapigwa bao sijui tatu.
Concentration. Ndio kama siku ile alikataa kupiga mtu chenga.
Tena ingine hiyo. Anarusha dominate kwa hata sababu hata hawezi tena. Ameboeka. Hiyo tu ni element moja anafaa akichange hiyo, nafikiri yuko poa. Tumemwona kama last game tumecheza, ametuokolea hiyo game. Yeye ndiye alitupatia hizo point tatu.
Sasa wewe unaona vipi? Kesho mimi shida yangu tu ni kwamba tuna difference kwa defense. Kwa sababu ya Rojo hayuko, Pengine Blind na hayuko, Carrick hayuko, nani nani.
Ule Shaw anakuwa Man United bado.
Luke Shaw alikuwa na injury ndio maana hachezi pia.
Luke Shaw.
Ni kubaya tu Toldo. Lakini McNair yuko, ule kijana, na hata Jones yuko, Jones pia yuko.
Jones yuko hapo. Smalling,
Smalling yuko. Kwa hivyo itakuwa Valencia yuko.
Valencia. Kwa hivyo huenda mkawa na makeshift ya Ashley Young.
Hapo hapo tunajua tena the best left back in the world according to Maldini. Mambo ndo kama hayo, na tunaingia Old Trafford na mimi na every positive feeling Toldo, na it will be a very big win for us. Tukiweza kuachieve win, it will be the best win this season.
Ile kitu mimi najua, so long as Eden Hazard yuko kwa hiyo kiwanja, ataterrorize kila mtu, either mna defense poa ama hamna.
Ala. Ehe.
Wewe jua ni mtachengwa na goli atapata shida na Kaba atafungwa na mkikaa mbaya tutapata penalty.
Ala. He.
Yes.
Kwa hivyo sasa unaona vipi kesho?
Yes, vile naona nafikiri kwamba alafu John Obi Mikel amerudi, nafikiri huo ni player mmoja wa kuweka smiti, ni player mmoja ambaye tumekuwa tukimtumia sana. Sasa ile kwanza tunacheza game ngumu kama ya Manchester United, wakileta tu shida, baada kama tutakuwa tushapiga moja ama mbili kulingana na time dakika 75, bado tuna lead 2-0, Obi Mikel kesho ataanza game baada ya muda mrefu.
Mechi kulingana na mimi mechi haikosi mabao kesho. Manchester United 2, Chelsea 1.
Sioni kama kutakuwa na bao, lakini Chelsea najua itafunga tatu. Tatu.
Hey, haya.
Najua alafu shida ni Mourinho ashaona kikombe ile. Hakuna kitu mbaya kama hiyo Mourinho ashaona.
Na Van Gaal unajua ni mtu ambao wamezoeana naye. Ni watu wametoka mbali Toldo.
Yes, alafu na yes, najua heshima iko hapo na zile game wamekutana kama ni moja ama mbili, zote amekula kutoka kwa Mourinho.
Heshima iko pale.
Hiyo ndio yeye na Wenger hawana tofauti mbele ya Mourinho.
Ala. Lakini sasa kama utasema amekula na mwaka huu umeenda sare.
Yes.
Tena alikuja Old Trafford akasema huyu mzee bana namheshimu.
Okay. Wacha basi, wacha ni iweke sawa. Huyo ni mtu hajawahi shinda Jose Mourinho.
Sawa. Na opportunity ndio hiyo.
Hiyo ndio ile kitu imenipa confidence. Kwa hivyo hapo najua tunaenda kuweka gap ya 10 points.
Kesho.
Tutakuwa bado na game in hand na ligi inaisha. Champions select, champions in waiting.
Point tatu, tafuteni kwingine si hapo. Tume overstay lakini.